Haleluya! Karibu sana kwenye shule ya ukombozi, na leo tutaanza kusoma kuhusiana na imani. Ninakukaribisha sana. Mi naitwa Mwalimu Frank Bwenge, lakini kabla hatujasema maana ya imani, kuna mambo matano ya msingi ambayo lazima kila mmoja aelewe. Amen. Kwanza, namba moja, lazima ujue hakuna mtu ataokoka kama hana imani kwa Bwana Yesu. Hakuna namna mtu yoyote ataokoka kama hajaamua kumwamini Yesu. Kama bado una wasiwasi na huyu Yesu, labda unawaza unasema, hapana, hakufa msalabani, hakufufuka, maana yake ni nini? Huna imani. Na kwa sababu huna imani, nataka nikuhakikishie kwamba huwezi ukaokoka. So imani ni ya muhimu sana kwenye wokovu wa mtu yoyote. Okay. Warumi 10:9. Warumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini. So hii ndo imani. Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. So huwezi kuokoka bila ya kuwa na imani. Lakini kitu cha pili, hakuna namna utamfurahisha Mungu bila ya kuwa na imani. Hakuna namna Mungu atakufurahia kama huna imani. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. So hatuwezi kumpendeza Mungu nje ya imani. Matendo yako bila imani mbele za Mungu bado hayatoshi kumpendeza, kwa sababu imani ndicho kitu cha msingi mbele za Mungu kinachomfurahisha. Na niliwaambia imani ndio kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. So kila mtu anahitaji imani. Namba 3, hakuna kitu tutapokea kutoka kwa Mungu bila imani. Unaweza kuona hili ni somo la muhimu sana ambalo unapaswa usikilize, kwa sababu linagusa maisha yetu karibu kila engo. Hakuna kitu chochote tutapokea kutoka kwa Mungu bila ya imani. Naomba nikusomee Mathayo 21:22. Inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Maana yake nini? Yoyote mtakayoomba katika sala msipoamini hamtapokea. Tuna watu wengi sana ambao baada ya maombi kuna kauli wanazitumia ambazo zinaonyesha tayari hawajaamini na hivyo hawapokei. Imagine umetoka kuombewa na mtumishi. Umeanguka hapo, umegaragara, umetapika, afu nainuka tu unasema, mtumishi, na kesho utaniombea. Hiyo ni tafsiri ya mtu ambaye hajaamini. Yaani ni kwamba sijapona bado, naomba na kesho niombee. I'm telling you, mambo ya kiroho yanatafsiriwa na maneno yako na mawazo yako. Uhitaji, hakuna ambaye atasema sijaamini kama nimepona, ila ataonyesha kwa maneno anayoyasema, kwa mawazo anayowaza. Umenielewa mtoto wa Mungu? Ni sawa na mtu katoka kuombewa sasa hivi, alikuwa na shida labda ya miguu au alikuwa na shida ya uvimbe, kaombewa akaambiwa umeponywa, alafu akaenda kukaa kwenye kiti. Baadaye mtumishi akaita watu wenye shida ya uvimbe, na yeye anainuka anaenda. Maana yake ni nini? Ni alama ya mtu asiyeamini. Na kwa sababu hiyo hajaamini, hawezi kupokea chochote kwa Mungu kabisa. Hili ni tatizo la Wakristo wengi. Wanasema midomoni wana amani, wana imani, lakini ndani ya mioyo hakuna imani. So huwezi ukapokea chochote kama huna imani. Na nitakuelekeza namna gani nitakuwa na imani, namna gani naweza kuijenga hiyo imani. Sema amen. Namba 4, hakuna imani ya kudumu bila neno la Mungu. Hapa naongelea imani ya kudumu. Yaani imani ya kudumu itaendelea kudumu ikiwa kuna neno. Kwa sababu Warumi 10:17 inazungumza kitu.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka nikwambie, kama hii imani ina tabia ya kuja, basi inaweza ikatoka pia. Umenielewa? Yes. Hii imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ili iendelee kudumu lazima uendelee kudumu kwenye hilo neno. Ukilipoteza neno, imani umeipoteza. Yes. Na ukitaka kujua tafsiri ya kwamba imani inaweza kupotea, ni watu ambao walikuwa watumishi wa Mungu, baadaye wanaanza kugeuka na kusema Roho Mtakatifu hayupo. Umenielewa? Hao ni watu ambao imani zao zimepigwa. Why? Neno liliondolewa. Ndio maana Mkristo yoyote hawezi kusema ana imani kama hasomagi neno la Mungu. Wewe ni muongo. Na tunao wao watu. Yaani ni rahisi tu kusema nina imani. Amina, namwamini Yesu, namwamini Yesu. Lakini last time wamesoma neno la Mungu ni miezi 6. Kama unapitia hii hali, sikusemi vibaya, lakini nataka nikwambie hivi, kama upo kwenye hii shule ya watendakazi, unawezaje kuwa mtendakazi usiye na neno la Mungu? Utaifanya vipi hiyo kazi? Kwa maelekezo yapi? Kwa sababu kama ni mtendakazi wa Mungu, lazima uwe na neno la Mungu, maelekezo ya Mungu yaliyo kwenye maandishi na yale ambayo utayasikia. Na ni ngumu sana kuyasikia ambayo utayasikia kama neno hujalisoma, kwa sababu kuna mtu utasikia kutoka kwa shetani na hautajua ni shetani. Niliwahi kuambia mimi, kuna dada mmoja aliwahi kuota tu, katokewa na bibi yake, anamwambia mwanangu naumwa tumbo, kachume, bibi yake marehemu, kachume mti fulani, kakate, nenda kwenye mti fulani, kachume majani, chemsha kunywa utapona. Akafanya hivyo, akachemsha akanywa. Baada ya wiki ngapi tena akatokea, una ndugu yako anasumbuliwa na tatizo hili, naomba umchemshie hiki na hiki umpe. Baadaye akawa mganga. Unajua kwa sababu gani? Angekuwa na maarifa sawa kuhusu neno la Mungu kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, ni Mungu, si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Angeelewa tu, angesense huyu bibi yangu aliishi maisha gani? Huyu zamani walikuwa waendi hata kanisani. Lazima ujue huyu alikuwa anaabudu miungu. Umenielewa? So kilichokutokea pale ni mzimu, sio bibi yako. Lakini kama una neno la Mungu, manake wapi utadefend? Sauti ya shetani hiyo, lakini umeipokea kama sauti ya Mungu na umeitii. Manake tayari umepishana na Mungu. So nje ya neno la Mungu huwezi kuwa na imani. Ndio maana tuna watu wanasema wanamwamini Yesu, lakini ndo hawa baadaye wanajikuta wamekuwa waganga, kwa sababu wanasema wanaamini mdomoni, hawana neno. Yaani moyoni maana yake hakuna chochote. Sema amina kama unanielewa. So hakuna imani yote inayotoka tu hewani. Lazima uwe mtu ambaye unasoma neno la Mungu, unasikiliza neno la Mungu. Haleluya. Na lazima ujue hicho. Haleluya. Namba 4. Hakuna okay. Namba 4 nimesema hakuna imani ya kudumu bila neno la Mungu, Warumi 10:17. Namba 5, mamlaka ya Mkristo imefichwa katika imani. No way out. Huwezi kuwa na mamlaka ya kiroho kama ni mtu usiye na imani. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Maana yake ni nini? The more unakuwa na maarifa zaidi kuhusu neno la Mungu, jinsi unavyosikiliza mafundisho kama haya, semina kama hizi, ndivyo ambavyo imani yako inainuka, lakini ndivyo ambavyo mamlaka kwenye ulimwengu wa roho yanaongezeka. Mathayo 17:20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Imani hufanya yote yawezekane. Na yote yanawezekana kwa sababu imani inakujengea mamlaka na nguvu. So usitegemee kuwa na nguvu za kiroho kama huna imani. Ili neno lako liwe na matokeo, lazima kuwe na imani nyuma yake. Sio imani ya mdomoni, ni imani iliyopo katika moyo. Na ngoja nikuongezee kitu hapa, namba 6. Imani si ya kichwa, Imani ni ya moyo. Yaani lazima ujue imani yako ili ifanye kazi haipaswi kuwa mdomoni, naamini, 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 no, inapaswa kuwa moyoni, ambako ndiko neno la Mungu huketi, huko neno la Mungu linakaa. Na yoyote ambaye ana neno la Mungu katika moyo wake, tafsiri yake ni mtu mwenye imani. Sasa kuna process ya lile neno la Mungu kutoka kwenye ufahamu wako wa kawaida unapolisoma, alafu likakae kwenye moyo wako ili liwe na matokeo. Kwa sababu mtu yoyote ambaye amesoma neno alafu haliko moyoni hawezi kuwa na matokeo. Kwa sababu imani ya kichwani, imani ya mdomoni hainaga matokeo. So lazima ujue kuhamisha, na nitakufundisha kwenye shule hii. Sasa naomba nikupe maana ya imani. Imani ni nini? Imani ni nini? Naomba unisikilize vizuri kwa sababu yani imani, ukishaelewa somo la imani, you are going somewhere. Unaenda mahali. Waibrania 11:1. Waibrania 11:1. Waibrania 1:11. Waibrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani maana yake ni hivi, tunayatarajia yatokea hayajatokea, ila tuna uhakika kwamba yatatokea kama tulivyo na uhakika. Hapa ndo umeombewa, bado unasikia maumivu, lakini tayari unaamini umepona. Hiyo ndo imani. Imani haipo kwenye hisia. Imani haipo kwenye maumivu. Imani haipo katika kuona. Imani haipo katika milango ya fahamu. Imani haipo kwenye harufu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, hayajatokea. Manake nimekuombea na nimemaliza, uhitaji kuona kwamba maumivu hayapo ili uamini umepona. Sijui unanielewa? Yaani ni kuamini kwamba nimepona. So imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani ni mambo yajayo unayataja kwa wakati wa sasa. Umenielewa? Moja ya alama ya kwamba itaonyesha hujapona. Hebu imagine, nilikuwa naangalia video moja ya dada mmoja. Kaombewa kapona, alikuwa anatumia nini tanki ya oxygen ile. Kaombewa kapona, alafu wakati anaongea tena anasema, yani mimi ndani yangu na shida ya mapafu. Watu wanahitaji sana kuelekezwa. Sasa mtoto wa Mungu, ulikuwa huwezi hata kupumua, vimetolewa hivyo vya oxygen vyote, unapumua, una zaidi ya lisaa, alafu unakuja kusema mimi shida yangu, unajua mtumishi, na shida kwenye mapafu. We una shida wakati umepona? Bado unakiri kwamba una shida. Maana yake ukashindwa kuelewa imani ni nini. Na ngoja nikwambie, imani huponya. Nje ya imani huwezi kupona, kwa sababu nimekwambia huwezi ukapokea chochote kwa Mungu bila ya imani. Maana yake huyu sikapona kweli? Huyu shetani akishaona anatumia kauli kama hizo, baada ya muda atamletea hizo dalili za mapafu. Alafu ndani yake, kwa sababu tayari ameshakiri mara ya kwanza, ndani yake huyu lazima atasema, ah, kumbe sikupona. Kitendo cha kukiri tu kupona, unafungua mlango wa adui, wanarudi wote. Sijui unanielewa mpaka hapo? So hakika ya mambo yatarajiwayo ni uhakika, lakini hayajatokea. Umenielewa mpaka hapo? Yes, yani kwamba bado nasikia maumivu, lakini nguvu ya Mungu nilisikia imeshuka. Umenielewa? So naamini nimepona. Hebu jiulize wewe, unaweza kuamini kwamba umepona japo unasikia maumivu? Eh? Unaweza ukaamini kwamba wewe ni tajiri japokuwa umekosa ujala mchana? Hiyo ndo imani. Watu wanarahisisha tu imani. Is that possible? Umelazwa huwezi kutembea, ndo anakuja kukuombea na kuambia Mungu ameniambia amekuponya, lakini muda huo umelala. Ngoja niwaambie, Mungu huwa anasema vitu vingi sana. Ngoja niwaambie kitu. Unajua mwanzoni mimi nilikuwa najiuliza, unakuta mtumishi kweli anasikiaga sauti ya Mungu, anamwombea mtu afu anasema Mungu ameniambia kwamba kuanzia leo hutaumwa tena. Alafu yule mtu baada ya wiki mbili unamuona tena mgonjwa.
Unajiuliza, yule mtumishi alisema Mungu au nini? Ni kweli Mungu alisema, lakini yule alikuwa na imani? Hakuwa nayo. Kwa hiyo alivyolisikia lile neno tu, kwa sababu watu wamelelewa kidini dini. Kwanza yeye mwenyewe haamini kama Mungu anasema. Kwa hiyo unavyomwambia Mungu amesema, halibebi kwa uzito ule. Anasikia tu kama mwanadamu amesema. Kwa hiyo imani yake inakuwa chini. Mwisho wa siku ni nini? Shetani atarudi kwa maumivu, atarudi kwa mawazo, atarudi kwa njia yoyote. Alafu huyu mtu tena anaanza kusikia yale maumivu yote, baadaye anarudi. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayajatokea lakini una uhakika nayo. Umenielewa? Ni kweli bado nasikia maumivu, lakini kwa lile neno naamini nimepona. Umenielewa mpaka hapo? Imani yoyote lazima uwe aggressive. Ndio maana mtu mwenye imani mnaweza mkamuona kama vile mwehu. Kwa sababu mtu mwenye imani atakutana na mtu kavunjika mguu, analimuogo, alafu atamwambia litoe, lifungueni mlitoe. Alafu atamwekea mkono. Huyo ashaamini anapona kabla hajapona. Hiyo ndo imani. Sema amina kama unanielewa. Maana yake ni hivi, imani haipo kwenye hisia zako. Hata si watumishi, siwezi nikasema leo sina imani kabisa ya kuombea mtu kwa sababu najihisi vibaya. Hisia haifanyi usiwe na imani. Ukiwa mtu mtumishi wa Mungu alafu unaangalia mihemko, hisia, leo najihisi kama sina imani. Huwa sio mihemko. Haui na imani kwa sababu unajiamini. Umenielewa? Yes, imani haihitaji hisia. Haleluya. Lakini inaendelea inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na hapa sasa ndo tuelewane. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana, yani tayari ni wazi, una uhakika na hayo 100%, japokuwa hayaonekani. Kwamba umeomba na umeamini umeshapokea kabla hujapokea. Hiyo ndo bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayaonekani kwa macho, lakini umeshaamini yametokea. Maana yake ni hivi, kwa macho ukiangalia kwa macho yanakudanganya, kwa sababu ni bayana ya mambo yasiyoonekana, hayaonekani kwa macho. So ukiangalia kwa macho yatakudanganya. Hupaswi kuiangalia kwa macho. Hiyo ndo imani. Huwezi ukasema una imani, yani mfano, si ndio? Umeomba, baada ya maombi Mungu akakujibu, alafu nasema nina imani. Imani haipo kwenye matokeo uliyoyaona. Imani ipo kabla ya matokeo. Hapo ndo kulikuwa na imani. Je, uliamini itatokea? Kama uliamini, hiyo ndo imani. Lakini baada ya kutokea huwezi ukatuambia unaamini kwa sababu imetokea. Yaani ni sawa na nikuombee upone alafu ndo useme ninaamini. Ulipaswa uonyeshe unaamini kabla ya kuponywa. Si unanielewa mpaka hapo? Ndio maana uponyaji, miujiza zinatumika, sawa, kwa ajili ya watu ambao ni wa mataifa. Wewe ambaye tayari neno la Mungu unalijua, hauamini kwa sababu umeona anatembea kiwete. Why? Una neno tayari. Yaani hayo yote ushayasoma kwenye Biblia na ni jambo la kawaida kwako. Sema amen. Amen. So imani haipo kwenye matokeo. Imani ipo kabla ya matokeo. Kuamini matokeo yapo kabla hayajatokea. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Pale ambapo utafanikiwa kuamini kwamba hili tatizo limeisha kabla halijaisha, ile ndo imani. Na hiyo ndo imani ambayo itafanya mambo yote yawezekane kwenye maisha yako. Sema amen. Hili ni jambo la msingi sana. Elewa tu hivyo. Si ndio? Yes, hatuenendi kwa kuona rafiki yangu. Si ndio? Yes, hatuenendi kwa kuona. Yaani mpaka uone kitu ndo uamini. Kwanza hilo linakuwa chukizo mbele za Mungu. Kuna watu wao wanataka nionyeshe kwanza ili niamini. Unajua mmoja wa watu wasio na imani ni Gideon. Gideon alitaka udhibitisho kwa malaika. Sio agano hili jipya, my friend. Kuwa makini. Kuwa makini sana. Ukiona unataka Mungu akuonyeshe approve, approve, ni alama ya kutokuamini. Sema amen. Sema amen. Hii ni injili ngumu lakini isikilize, itakusaidia. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Imani ni uwezo wa kuumba kitu kwa neno. Umenielewa? Yaani uwezo wako wa kuumba jambo likatokea kwa neno. Uwezo wako wa kuumba jambo likatokea kwa neno. Hiyo ndo imani. Hiyo ndo imani. Nataka nikwambie ulimwengu mzima uliumbwa kwa neno. Mungu alitamka ikawa. Mungu alitamka ikawa, na iwe nuru, ikawa nuru. Kilichofanya nuru ijengwe itokee ni imani ambayo iliambatanishwa na neno. Usije ukatuambia una imani wakati hujui kuexercise hiyo imani. Hiyo imani itakuwa haina matokeo. Hapa ndo utaambiwa imani bila matendo imekufa. So imani yako lazima iwe na matokeo fulani. Umenielewa? Yes. Ili tuseme una imani lazima uwe na matokeo. Hakuna kinachoweza kuumbwa au kutengenezwa bila imani. Hakuna kinachoweza kutengenezwa au kuumbwa bila imani. Waebrania 11:3. Haleluya. Inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tunaelewana mpaka hapo? Imani inaweza kuumba hata visivyoonekana. Imani inaweza kuumba vinavyoonekana, kwa sababu imani hii hii ilitumika kuumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ili uweze kuumba unahitaji neno la Mungu. Haleluya. So kama unataka kuona matokeo kwenye maisha yako, lazima uwe na imani. Na imani hii lazima uitoke kwenye neno. Kama hakuna kitu unachoweza kukiamrisha, kama hakuna kitu unaweza kukiumba, bado huna imani. Ni pale ambapo utasema kwa jina la Yesu toka pepo. Maana yake ni nini? Unachofanya pale unaamuru, kuna creation unafanya. Sasa wewe uliyeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lazima ujue moja ya sifa ulionayo wewe ni creator. Una uwezo wa kuumba mambo, una uwezo wa kuumba vitu. Sema amen. Kwa njia ya imani. Hapa ndo mtu anakaa na amuru hali fulani itoke. Na amuru kuanzia leo, ewe biashara utastawi. Hiyo ndo imani. Imani ni pale ambapo Yesu alienda kwenye mtini, alipoangalia akakuta hakuna matunda, alafu akaambia kuanzia leo hautazaa, akalani ule mtini. Alichokitumia pale Yesu kinaitwa imani. So moja ya sifa ya imani ni kwamba imani huumba mambo yakatokea. Lakini sasa kuna process ya kutamka lile neno lilotamka mpaka ukaona matokeo. Ili uweze kuona matokeo, lazima ujue kwamba unapotamka yale maneno ndani yako, kwenye moyo wako, uwe tayari umeshaona yametokea. Umenielewa? Yes. Yaani Yesu kabla hajaulaani ule mti aliuona ukiwa umekauka. Hiyo ndo imani. Naomba nirudie tena. Nimekwambia imani ni uwezo wa kuumba jambo au mambo kwa neno. Sawa eh? Alafu nataka nikwambie tena, imani ni kuona jambo limetokea kabla lijatokea. Imani ni kuona jambo limetokea kabla lijatokea. Nikiwa na kuombea wewe mimi, alafu nasumbuliwa na kidonda, ili kuwe na matokeo ni lazima nione kile kidonda kikiwa kimefunikwa, hakina alama yoyote. Maana yake ni nini? Moja ya siri iliyopo kwenye imani ni kitu kinaitwa imagination. Imagination. Imagination ni uwezo wa kuja na image na picha fulani ya jambo fulani. Lazima umuone mwanao akiwa chuo kikuu kama unamwekea mkono afanikiwe kwenye elimu. Lazima ujione ukiwa mzima kama upo kwenye maombi ya kujiombea hilo tatizo liishe.
Kama unaomba kuhusu ndoa, lazima uwe na picha ya ndoa yako, ya watoto na mmeo. Hii inaitwa imagination. Yes. Kuna muda mimi wanakaa. Ngoja niwaambie, mimi mpaka sasa hivi najua huduma yangu Mungu ameniita wapi. Umenielewa? Na ni through imagination. Kuna muda kaa, tengeneza picha. I'm telling you, hakuna chochote ambacho kitatoka nje kama hakijaanzia ndani. Hakuna chochote ambacho utaona kinaumbika nje kama hakijaanzia ndani. So imani ni uwezo wa kuwa na picha ya kitu kabla hakijatokea. Ni ule uwezo wa kujiona ni mzima kabla hujapona. Na ngoja nikwambie, ukikosa imani, ukikosa kuwa na picha ya baadaye, maana yake umekosa imani. Ukijiona unakufa wakati tumekuwekea mkono upone, wewe maana yake huna imani. Ukijiona kwamba hautapona alafu nataka tukuombee, maana yake huna imani, hutapokea. So ni kweli umelazwa kwenye kitanda, uko hoi. Kuna muda, hebu anza kutengeneza picha. Unajiona uko nyumbani unapika. Unajiona uko na watoto wako unafurahia. Unajua kuna mtu anaweza akafikiria huu ni ukichaa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anajionaje? Do you think anajionaje? Anajiona kupitia mawazo yake kwa kitu kinaitwa imagination. Kuna kitabu nimeandika, Nguvu ya Mawazo. Unajua kwenye issue ya Babeli, sawa eh? Ngoja nikwambie kitu. Kwenye ule mlima mnara wa Babeli, wale jamaa walikuwa kwenye kuwaza tu kwamba wajenge wafike mpaka mbinguni. Alafu Mungu aliposikia mawazo yao, alichokiona Mungu aliona tayari imeshafika mbinguni. Si unanielewa mpaka hapo? Ndio maana akashuka. Umenielewa? Hawa jamaa maana yake walikuwa na imani. Walikuwa tayari na picha ya kwamba tunafika mbinguni. Ndio maana wakaanza kujenga kitu ambacho sasa hivi wewe unasikiliza unasema hilo haiwezekani kufika mbinguni. Mungu alipoona mawazo yao akasema hawa jamaa wanaweza kufika. Unaona nguvu iliyo kubwa kwenye mawazo eh? Mungu aliona kabisa these guys wanafika. Kwa sababu kama wasingekuwa hawawezi kufika, kwa nini awazuie? Si angewaacha? Walikuwa tayari na picha ndani yao ya kwamba tumeshafika kwa Mungu. These guys walikuwa na picha tayari. Maana yake imani yao ilikuwa kubwa. Umenielewa? Na Mungu ndio maana anasema hawa watu hawawezi kuzuilika. Imani yao ilikuwa kubwa. I'm telling you, mtu mwenye imani hawezi kushindwa. Mtu mwenye imani huwezi ukamshinda hata siku moja. Yaani mtu mwenye imani anaweza kufanya lolote. Umenielewa? Yes, chochote. Ukitaka kuwa kiumbe hatari au mtumishi wa Mungu hatari kwenye hii dunia, tafuta imani. Itafute imani. Na imani huwa haiji tu kwa kulisoma neno tu na kulitafakari. Lazima hatua ya pili ni kuexercise. Nimeanza kukufundisha namna ya kuwa na imani, ila tutafundishana hapo mbele. Unanielewa? So moja ya njia ambayo lazima uijue ni kuwa na picha ya jambo kabla lijatokea. Kama wewe ni mtendakazi, ni mhudumu, nataka kumwombea mtu amekuja amejikunja, lazima umuone akiwa amenyooka kabla hata hujamwekea mkono. Sasa we mtu unamuombea alafu we mwenyewe tena unaanza kuona kama vile hii kuisha habari yake. Hauwezi kuona matokeo kwa sababu wewe nikwambia, apart from imani ya mgonjwa, na wewe imani yako inahitajika. Kwani Yesu alivyoshuka mlimani wale jamaa walikuwa wanakemea. Alafu yule mtumishi akaanza kusema, jamani, nimewapa wanafunzi wako wamfungue huyu mwanangu lakini wameshindwa. Maana yake ni nini? Yesu anawaambia imani zenu ni haba, enyi wenye imani ndogo. In short ni nini? Mzazi alikuwa na imani, wale jamaa hawakuwa na imani. Umenielewa mpaka hapo? Yaani na imani yao ilitoka wapi? Walivyosikia kwamba huwa anaanguka kwenye moto, mara kwenye maji, kwenye nini, wakaona tatizo ni kubwa. Moja ya njia ambayo huwa inaua imani za watu ni pale ambapo tatizo naliona kubwa. Hivyo unajua kwa nini watu wengi wanashindwa kutoka kwenye matatizo waliopo? Wanakosa imani. Na wanakosa imani kwa namna ipi?
Kuliona tatizo ni kubwa kuliko Mungu wao. Maana yake imani yao kwa Mungu wao imekuwa ndogo kuliko tatizo. Yaani wameamini tatizo ni likubwa kuliko Mungu. Ndio maana kuna muda tunafumba macho, hatumwangalii mgonjwa. Ukimwangalia atadisturb imani yako. Yes, na kuombea nimeangalia pembeni. Mtu anakuja na kidonda cha ajabu. Usianze kuuliza details nyingi sana, umeombewa na nani na nani, sijui nini. Unaanza na kuharibu imani yako. Anatajwa mtumishi mmoja ambaye we mwenyewe unajua kabisa huwa unajifunza kwake, alafu kamwombea hajapona, na wewe unasema sasa kama yeye kaombewa na yule hajapona, basi mimi siwezi. Tayari imani yako inakuwa imefanyeje? Imeharibiwa. Kuna watu mnajilinganisha, kwenye familia yetu hamna ambaye amewahi kunanilii. Alala. Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya imani ziharibiwe pia. So kwenye hii sehemu ya shule ya imani nimeanza hivi ili uweze kuelewa tunaposema imani tunazungumzia nini. Na kama uko very makini, uko makini, hiki kipande tu nilichokufundisha hapa kinaweza kikakusaidia wewe kwenda mahali, kinaweza kikakusaidia wewe kufika mbali sana. Umenielewa mtoto wa Mungu? Yes. Ukishikilia hiki kipande, hii sehemu tu, nataka nikwambie itakusaidia wewe kwenda mbali zaidi. So tunaendelea na shule ya ukombozi kupitia WhatsApp 0627 9454 34. Mimi naitwa Mwalimu Frenki Bwenge na tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Biblia Times. Na karibu sana, na kama umebarikiwa unaweza ukalike hapo kama unatusikiliza kupitia YouTube, na Mungu akubariki sana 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 sana. Unaweza ukatuma ujumbe kwenye hiyo namba na nitakuunganisha katika madhabahu.